Ikiwa wewe ni mtoto wa kiume,
Naam.
jambo la kwanza huna hela, ujue tu vizuri umeoa mke ambaye ana hela, ama kwao kuna hela nyingi.
Aha. Ama kwao kuna hela nyingi tu. Aha.
Hiyo katika taarifa ya kamili watu watakuwa wanasema kwamba umeoa, lakini umeolewa.
Umeolewa.
Kweli
Habari kamili, umeolewa.
Mhm.
kweli.
Sasa wewe weka kwa akili yako, hata ukipigiwa simu, simama mahali upo, baba simama.
Mhm.
Keti mahali uko, baba keti tu.
Unyenyekee, unyenyekee.
Tunyenyekee. Nancy anapenda
Nyenyekea kabisa. Wajua kwa nini? Mwanaume, nguvu ya
anyenyekee.
Kuwa pole.
mwanaume ni pesa, nguvu ya maji ni mawe.
Aha.
Mhm.
Sasa wewe kama una hela umeolewa.
Mhm.
Aha.
Kwa hiyo ufai kuleta vurugu, mimi ndio kichwa cha hichi nyumba. Kichwa kivipi mtoto wa watu? Wewe si kichwa, wewe kichwa mfano.
Mhm.
Unaona? Sasa tumia akili.
Mhm.
Nyenyekea kwa muda. Vile mimi useme kwamba iba pesa si makosa.
Mhm. Ah,
Si makosa.
Rudia tena mjomba.
uibe tena.
Walisema watakucharaza ukimtembelea wa mama.
Iba pesa. Iba pesa za mkeo.
Mhm.
Tumia kwa njia inayofaa. Wakati umenyenyekea unamuuliza mama, leo unataka nikuoshe maji ya moto ama maji baridi, ama unataka nikuoshe miguu, ama unataka nikulishe?
Ehe.
Atakwambia hapo, atajua kwamba unampenda na yeye unampenda.
Mhm.
Wakati unaiba hizo pesa zake, fanya nayo biashara. Unaona,
Za Nancy, hebu iba.
Aha.
ukishafanya nayo biashara, ule umesimamia kuja mwambie kwamba unaona hii ni mali yangu, hii ni mali yangu. Sasa mwanamke atasema, kumbe niliolewa na mtu hakuna akili.
Mhm.
Lakini wewe kama wewe baba mkwe anakuletea gari ndio hii, baba mkwe anakununulia nyumba, baba mkwe anakufanyia kila kitu, alafu wewe unapiga binti yake.
Nyumba. Unapiga
Mtoto wa tajiri ni tajiri, kwa hiyo unapiga yule tajiri.
Mhm. Ah.
Wewe unaleta shida tabaa kwa hii nyumba, wewe utabeba mzima mzima, utakiona.
Lakini pasta amesema yeye hawezi nyenyekea hata kama mnamnunulia gari na nyumba.
Mimi hata ukanipatia gari.
Pasta hawezi nyenyekea kwa sababu wako sawa.
Mhm.
Unaona? Mimi nazungumzia wale ambao
Ni kweli.
Ule ambaye hana kitu.
hawako sawa. Ana kitu, yeye amechukuliwa kwa sababu yeye ni mtu mraba minne, yeye ni pointi. Hiyo ndio imekuchukua uwekwe pale. Pale mwewekwa mwanaume tu, hujawekwa mwanaume akili, hujawekwa mwanaume kichwa, vile wanavyosema kwamba mwanaume ni kichwa.
Mhm. Naam.
La, kuna wanaume wengi marafiki zangu najua waliolewa na wanawake wenye kufanya biashara kubwa kubwa, wengine walikuwa utingo, akachukuliwa katika hiyo harakati kwa kazi wewe ni utingo, kumbe unabeba tajiri na ujui.
Pesa pesa mingi. Mhm.
Na katika hali yako nzuri hiyo, huyu anakuchukua anasema kwamba basi tuishi na kuishi basi na mimi nitakufanya hivi, njia moja mbili tatu, yeye amefungua biashara zake, mambo inaendelea hivyo, tununue nyumba pale. Hauwezi ukacontrol mtu ambaye ana pesa kukushinda.